Na mzee wangu mzee Haji Mpili kutoka Rufiji, Ikwiriri Rufiji, au sio?
Ikwiriri. Ndio sahihi kabisa.
Ah, mzee Mpili, hebu tuambie sasa hivi hizi vurugu zinazoendelea hizi hapa mjini, kumechafuka, mambo yameharibika.
Na ni kweli. Na mimi nimekuja nimesikia.
Umesikia? Hebu niambie, tuambie, waambie wanayanga, waambie wananchi.
Wananchi mkae muangalie mipangilio inavyokwenda na Simba. Mimi nimekuja kutoka Rufiji kwa ajili ya vurugu waliofanya Simba, dhuluma. Kama wao wanafanya dhuluma, sisi tutafanya kazi, na wao wanatufuata sisi, sisi tutafanya kazi. Na halafu kitu kimoja, wao wanasema wana chumba cha kufunika sisi namba 4, sisi tuna chumba namba 40. Na kama tuna chumba namba 40, tutafanya kazi, tuonyeshane kama ubabe, tutaonyeshana ubabe mwaka huu.
Eh? Aha.
Sisi tuko tayari, wao wana chumba namba 4, sisi tuna chumba namba 40. Mimi nimetoka Rufiji na nimekuja rasmi kwa sababu hiyo, na nimetumwa kutoka Rufiji kwenye tawi la Rufiji. Sisi tuko kamili, hiyo Rufiji.
Kwa hiyo wewe umeona ile magoli yao wanaofunga siku hizi, umeona?
Nimeona sasa, nimeona.
Umeona?
Magoli yao sio magoli.
Mm.
Kama juzi kijana wangu kanipigia goli safi. Naona bwana nimepiga goli, Benjamin anakataa, refa kati anakataa, move ya mchezaji wangu anakata move kutaka kufunga goli, wanamkatisha wakati kisha watoka goli clear, amekatisha move. Sasa huu waamuzi kweli ndio unastahili. Hii tunajua yote mipango ya Simba kujaribu Yanga mipangilio ya mpira. Sisi tufungi magoli ya kubahatisha, sisi tunafunga magoli ya uhakika, lakini nyinyi si ndio mwadhibiti marefari. Sasa sisi tutafanya kazi na sisi kutokana na mipango yenu tushakugundueni, na sisi tutafight kama ilivyo, tutafight.
Tafsiri yake mzee Mpili anasema kama hatudini tudani, sio tukalalamika tu. Kama hatudini tudani, tusilalamike, tusilalamike, tuende sisi tukafanye kazi.
Tusilalamike. Wanapofanya na sisi tutafanya, wasije kulalamika wakasema oh, sijui hivi hivi, hicho kitu kitakuwa hakiwezekani.
Eh. Eh. Eh.
Maanake wao tebo ya watu siwaelewa wanachokifanya, na kama wanachofanya wasije kulalamika baadaye.
Wazee wa Dar es Salaam, unganeni na wazee wenzenu kama alivyosema mzee Mpili, kama hao wana chumba namba 4, nyinyi mnaweza kufanya chumba namba 40, au sio?
Ndio hivyo. Namba 40.
Eh, ongeza sifuri pale.
Tutafanya sisi chumba namba 4, sisi tutafanya chumba namba 40.
Eh.
Tutatia ndani ya chumba namba 40. Wanatuambia kututia sisi katika namba 4.
Yes.
Sasa sisi tunatengeneza chumba cha namba 40, wakifanya mchezo tunatia wao chumba cha namba 40.
Eh. Oyo! Ndio, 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 asante mzee Mpili. Hakuna kulalamika, kama tudini tudani.
Tudani, tudani.
Eh, au eh.
Asilalamike mtu.
Eh.
Twende na futiboli kama inavyokuwa hivyo hivyo.
Eh.
Asilalamike.
Hakuna kulalamika.
Hakuna
Asanteni sana wanayanga. Mzee Mpili anawaambia yuko Dar es Salaam, kaja kwa ajili ya chumba namba 40.
niko ndani. Na nimekuja.
Haya, asanteni.
Pila nalopiga Yanga babu kubwa, pila nalopiga Yanga babu kubwa, pila nalopiga Yanga babu kubwa, kampa kampa tena Yanga kubwa, pila nalopiga Yanga babu kubwa, pila nalopiga Yanga babu kubwa, pila nalopiga Yanga babu kubwa, kampa kampa tena Yanga kubwa.
Kubwa. Pila nalopiga Yanga babu, pila nalopiga Yanga babu kubwa, kampa tena, kampa piga Yanga babu kubwa, pila nalopiga Yanga babu kubwa, kampa piga Yanga babu, kampa kampa tena.
E bwana, kwa majina niite Kigeregere Yanga aka Bonge Mtarajiwa.
Yes,
Unaambiwa dalili za kunenepa, unaanza kwanza unanawili. Unaanza kwanza unatakata. Ukishatakata alafu unanawili, then unakuja unanenepa. Ndio maana mimi unaona sasa hivi nimeanza kutakata. Kinachofuata ni kunawili na baadaye kunenepa. Hii yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya kosi letu lililosajiliwa la msimu huu. Kwa kweli msimu huu ndio bado tunasema mateso sasa basi, wacha tu enjoy.
wacha tu enjoy
Hii sio Yanga ya wache tu, hamna hafi mtu hapo au vipi mama?
mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga.
Labda niwaambie tu kitu kimoja kiukweli leo na tu, kama mlifuatilia tulichelewa kidogo kuingia, nilikuwa najisikia vibaya.
Vibaya ni kweli kweli.
Unajua sasa tatizo mimi Yanga naipenda, yani mpaka huwa natamani, yani hata kama ningekuwa hospitali bora niondoke na drip yangu nije nimalizie huku, nije mpira.
Nilimpeleka hospitali, ana vidonge hapa, Ana vidonge, anaumwa anaumwa.
Unaona? Kwa hiyo yani kwa sababu ya Yanga kiukweli, yani ilibidi tu, na nashangaa yani nilivyofika tu, yani kwa likosi ilivyo nakosaje kumwona Mayele, Bangala, Makambo. Yani unapowaona tayari unajikuta unaongeza, yani nimejikuta napata nafuu. Ndio maana msione vipi tena ndugu yangu? Huyu ana nini?
Wamepanda wazee, taratibu tuongee basi. Taratibu, taratibu. Taratibu. Taratibu, mimi hapa ndugu yake Kigelegele. Niambieni mnasemaje? Sema. Sema. Sema basi. Nani?
Moroko jizazi.
Afanyaje? Taratibu. Taratibu wakubwa, taratibu. Tunaongea. Mimi hapa Kigelegele rafiki yake. Vipi?
Moroko jizazi.
Ndio.
Moroko jizazi.
Kafanyaje? Vipi, sema taratibu jamani, mnaongea hapa. Nipo mimi hapa. Mimi
Ananichanganya mimi.
Taratibu sasa. Kwa hiyo mnasemaje kuhusu msimu huu? Kwa hili kikosi tulilosajili. Tuongee taratibu basi. Mtamuumiza kitu, mtamuumiza kitu. Mtamuumiza. Mnatuambiaje kuhusu hili kikosi hili tuliosajili msimu huu? Vipi kuhusu ubingwa?
Mimi nasema hili Yanga ila msimu huu inaniumiza sana.
Ndio. Taratibu basi wazee, taratibu.
Yaani libonge la Yanga.
Ndio wazee.
Halijawahi kutokea dunia mzima.
Ndio. Taratibu basi, mtamuumiza kitu.
Yaani ile kampa kampa tena limerudi juu zaidi ya kampa kampa tena.
Samahani wazee, naomba
Hili sio pila biliani, sio pila sambusa.
Hili Sawa.
Limepitiliza.
Sawa. Mtamuumiza kiti. Kiti anachoka. Taratibu. Taratibu. Makambo na mnasemaje kuhusu Makambo?
Makambo. Hii Makambo.
Makambo.
Hatari.
Asante. Mayele. Mayele vipi?
Fistoni. Mayele Fistoni. Anamjua Simba.
Mtamuumiza kitu.
Anamjua Makorokoro anijua.
Makorokoro.
Anamjua.
Makorokoro hao si
Makorokoro ndio anamjua Mayele.
Ndio. Bangala. Taratibu basi, mtamuumiza kiti wenu, mtamuumiza. Bangala.
Mzwa mipasi.
Aucho. Taratibu, mtamuumiza kiti wenu. Kiti mtamuumiza, mtamchosha.
Aucho.
Mtamchosha. Haya, asante, asanteni basi wazee wetu, asanteni. Asante, tushukuru. Maki. Bwana, sikiza mwanangu. Da, wamepanda wazee hapa. Da, wanasema ubingwa msimu huu ni wa kwetu. Alafu yani ni muda wa kunenepa tu msimu huu. Kweli kweli mwanangu, kweli kweli.
Kweli.
Wanahamu wanahamu, lakini wanagundu wanalilia bakora, wamekutana na kirungu.
Geita
Wanahamu wanahamu, lakini wanagundu wamelilia bakora, wamekutana na kirungu.
Geita
Jamani, wale waliojifanya makocha, kipindi tunatafuta kocha hakuna aliyeleta CV zake ili aweze kusajiliwa. Sijui naeleweka vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie ya kwamba kocha tumwache afanye kazi yake. Wewe ndugu yangu hivi tuna Nabi.
Alafu ndugu yangu, bila kusahau mimi naingia kidogo pembezoni kule, pembeni kule.
Lazima uchokonoe kidogo, na hata kama unataka kuacha unataka kuacha kitu fulani, labda unatumia labda uvutaji sigara, umeona da, ngoja niache.
chakula kibaya,
Ulikuwa unavuta 10, baadaye utavuta mara 9, mara 8, mara unavuta 5, mara 2, mara 1, mwisho wa siku unaacha kabisa. Kwa hiyo kaanza hivyo, mwisho wa siku piu anawaachia simbili si wao. Kizuri kinapendwa na wengi, anakuja kwetu ile.
Au umesha
Kizuri kinapendwa na wengi. Ya, siri basi nawe mpaka useme. Jamani.
Mwandishi atakiwa asiongee. Hapo wewe unatakiwa usiongee. Kwa sababu hapa kiti kidogo alikuwa kidogo kuna nini. Hata ngoja nimalizie. Mimi nasemaje jamani? Kiukweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema. Kiukweli niwaambie ukweli, hii ndo Yanga ambaye tulikuwa tunahitaji sisi wa Tanzania wote na wananchi wote duniani. Hii ndo Yanga ambaye iliyokuwa mzuri. Hii ndo Yanga kampa kampa tena. Una sababu gani kutoishangilia Yanga? Kama ushangilia Yanga ina maana wewe una lako jambo. Hii ndo Yanga mzuri. Bangala! Bangala! Aucho! Aucho! Mayele! Maya, yes.
Yanga we. Naomba tuimbe, nisikilizeni alafu wote tutafatiza. Napo pila nalopiga Yanga babu kubwa.
Oya.
Pila nalopiga Yanga babu kubwa.
Yes.
Pila nalopiga Yanga babu kubwa. Kampampa tena Yanga kubwa. Twende. Pila nalopiga Yanga babu kubwa. Pila nalopiga Yanga babu kubwa. Pila nalopiga Yanga babu kubwa. Kampampa tena Yanga kubwa.
Kubwa, pira nalopiga Yanga babu kubwa, pira nalopiga Yanga babu kubwa, pira nalopiga Yanga babu kubwa, kampa kampa tena Yanga kubwa. E bwana, kwa majina nite Kigeregere Yanga aka Bonge Mtarajiwa.
Yes.
Unaambiwa dalili za kunenepa, unaanza kwanza unanawili. Unaanza kwanza unatakata. Ukishatakata alafu unanawili, then unakuja unanenepa. Ndio maana mimi unaona sasa hivi nimeanza kutakata. Kinachofuata ni kunawili na baadaye kunenepa. Hii yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya kosi letu lililosajiliwa la msimu huu. Kwa kweli msimu huu ndio maana tunasema mateso sasa basi, wacha tu enjoy. Hii sio Yanga ya wache tu, hamna hafi mtu hapo au vipi?
Mateso sasa basi.